Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu.
Daniel Vedastus Masota awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
We mzuri mwali wewe, umebarikiwa sweet wewe.
Kamua baba, kamua, kamua, kamua. Hey. Watatuelewa tu. Kama una bibi huwezi kuelewa. Come on. Aha. Come on. Wakelele na mahaya vigelegele wapi? Hey. Maharusi mtabasamu. Heti. Ha! Lasi. Chukua hiyo video. Sema sio kama nani. Eti sio kama nani.
Kule tayari au? Bado nakuja.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu tunapokutanika leo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwaombea hawa ndugu zetu Daniel pamoja na Peace ambao leo wameamua kuiweka nia yao hadharani mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wanaitaka ile sakramenti ya ndoa takatifu na kuomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yao ili wadumu katika uaminifu huo wa kifungo hicho cha ndoa kama Kristo alivyoagiza. Kumbe katika misa hii tuwaombee hawa ndugu zetu Daniel pamoja na Peace ambao wameamua kufunga ndoa mbele yetu sisi mashahidi wa Mwenyezi Mungu na mbele ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, ili wadumu katika uaminifu na wakae na amani katika maisha yao ya kila siku. Tukiwa na nia hiyo pamoja na nia nyingine tulizonazo ndani ya mioyo yetu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Washushie rehema na neema zako, ili wawe na mapendo thabiti kati yao. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Tuimbe Shangilia.
Mungu ni upendo, tupendane kama alivyotupenda yeye. Haleluya.
Ndio mtu akikuona unafurahi na kuulizaje, una harusi? Kumbe sehemu kubwa yenye furaha hapa duniani ni wapi? Ni harusini. Ndiyo maana hata Yesu mwenyewe alienda kusherehekea sherehe hiyo na wananchi. Sherehe ya kwanza na muujiza wa kwanza Yesu aliyotenda ulikuwa ni wapi? Harusini. Kulikuwa ni kwenye sherehe. Kumbe leo lazima tufanyaje? Tufurahi. Basi karibuni katika tafakari ya maandiko matakatifu. Kama nilivyodokeza hapo awali kwamba leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwashuhudia hawa ndugu wetu wawili, Daniel Vedastus Masota pamoja na Peace Joel, ambao wao wamekubali kwa hiari yao kwamba wanaweka ukubaliano wao mbele ya Mwenyezi Mungu ili uweze kutiliwa muhuri. Wanaamua kuyaweka mapendo yao wazi na hiyo nia yao ya kuishi kama mke na mme, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na kuwajalia neema zake. Tumesikia katika somo la kwanza na somo la Injili pia kwamba baada ya kuwa sisi tumeumbwa, alianza kuumbwa mwanamume. Tunajua kwanza kuanzia siku ya kwanza mpaka ile ya ngapi? Ya tano waliumbwa, tuseme hii dunia kasoro mwanadamu, si ndio? Basi ndipo siku ya sita akaumbwa nani? Mwanamume au mwanadamu. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Adamu awaite majina au wanyama waliokuwepo, na aone kama kuna yeyote Adamu ataona huyu ni wa kuwa naye karibu kama kumsaidia. Lakini Adamu akaisha kuwapa tu nini? Majina. Hakuna aliyeweza kufanana naye. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu akampa Adamu usingizi mzito, akafanya operation ya kwanza ambapo alitoa ubavu wake, ndipo akawa amemtengenezea nani? Mwanamke, yaani Eva. Ndipo Adamu alipotoka usingizini, jambo la kwanza alisemaje? Huyu ni mwanamke, kwa sababu ni nyama katika nyama zangu. Maana yake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anaamua kumwondoa mwanadamu katika upweke, anaamua kumwondoa mwanadamu katika kukaa kama yeye, anaamua kumtengenezea msaidizi wake, anaamua kumuumbia msaidizi ambaye atafanana naye na ambaye atamsaidia katika shughuli zote alizokuwa amekabidhiwa hapa ulimwenguni. Na huyo ndiye leo Peace Alois Joel ambaye anakabidhiwa kwa Daniel Masota ili aweze kuishi kwake kama msaidizi. Na tunaonywa kwamba hao hawakuishi kama mtu na mjakazi wake, bali ni mtu na msaidizi wake. Ndiyo maana hakuna mtu aliyetolewa juu au chini, ni ubavuni, kwamba sisi tuko sawa, ila ni yeye tu atakuwa katika kumtii mume wake, na mume wake anapewa jukumu sasa la kumpenda mke wake kama Kristo anavyotumia fumbo la ndoa takatifu katika kujifananisha yeye na kanisa lake, kwamba anatumia mfano wa ndoa, kwamba wanandoa watakavyokuwa wanapendana waweze kuiga katika yeye anavyolipenda kanisa, kwamba yeye ana mapendo kwa kanisa na kanisa linavyopaswa kumtii. Kumbe leo Daniel Vedastus pamoja na Mama Peace Joel, sisi tunapokuwa tunawashuhudia hapa, lazima muweze kutambua kwamba ninyi sasa mnaweka maungano yenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe yeye anayabariki muweze kuishi kwa amani na furaha. Hatutegemei kuona tena baada ya hapa mtu anaanza kutafuta tena kwingine. Tumeambiwa katika Injili kwamba walimwendea Mafarisayo kwa sababu ya tamaa zao, kwamba ni halali kwamba mtu kumwacha mwenzi wake kwa sababu yeyote ile. Tulisikia wanasemaje? Hakuna huo uhalali. Wao wakamwambia Musa alituruhusu tuandike hati ya talaka kwa yule mtu tunahisi kwamba mwenzi wangu ameweza kunisaliti. Lakini Yesu anakazia kwa kuambia kwamba ni kwa sababu tu ya ugumu wa mioyo mliokuwa nayo, ndio maana Musa aliwaandikia amri hiyo. Lakini tangu mwanzo Mungu alimuumba nani? Mtu mume na mtu mke. Na hao watu wawili wataacha familia zao, wataacha ndugu wao au ndugu zao wote, wataambatana kuwa kitu Mmoja. Na ndiyo maana Yesu anaongeza anasema, hawatoitwa tena wawili, bali utakuwa mwili mmoja. Kwa nini wawe mwili mmoja Daniel na Peace leo? Ni kwa sababu watakuwa na nia moja, watakuwa na wazo moja, watakuwa kila kitu wana nia pamoja. Ndiyo maana hakutakuwa na tofauti kati ya mawazo yao, kwamba huyu anataka atende hili na huyu atende hili. Manake familia ya hivyo tayari imekwisha kufitinika ndani mwake na imekwisha kugawanyika. Kumbe leo ndugu yangu Daniel na mama yangu Peace, tunapokuwa tunawashuhudia, lazima muweze kuijua hilo kwamba ninyi sasa mnajikabidhi kila mmoja kwa mwenzake, kila mmoja anakuwa ni wa mwenzake, wala hakuna nia yoyote wala wazo lolote kwamba siku moja tutakuja kutengana, tutakuja kutafuta kwingine. Ndio maana Yesu anakazia kwa kusema, aliyoyaunganisha Mungu si halali kama mwanadamu kuyatenganisha. Kumbe ndoa hii itakayofungwa hapa leo, na ndo kwa namna ya pekee katika sakramenti zote zile saba, ni sakramenti moja tu ambayo wanaoadhimisha ndio wale wanaoipokea. Ubatizo padri atakubatiza, komunio padri atakupa komunio, kipaimara askofu au padri kwa ruhusa ya askofu atakupatia, upadri wenyewe ni askofu atakupatia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini mpako wa wagonjwa ni padri atakuja kwa ajili ya kukupa huo mpako. Lakini sakramenti ya ndoa takatifu ni ninyi wenyewe, ni ndugu Daniel na Peace ndio watakaoiadhimisha hapa, lakini sisi tunasimama kama mashahidi. Ndio maana hata sala zenyewe zinasema, mbele yangu mimi mjumbe wa kanisa na mbele yenu ninyi. Kumbe ninyi mnakuwa kama mashahidi. Kumbe hiki kitendo mnachokifanya hapa leo, msitegemee hata mara moja kwamba kutakuwa na nafasi yoyote ya kuweza kukitangua, kwamba kutakuwa na nafasi yoyote kusema kuanzia leo huyu sio mke wangu. Mnaweza mkafanya mengi, mkaambiwa kila mtu kwa sababu ya namna hii, huyu akae kwake, huyu akae huku, ili baadaye murudiane, lakini sio kwamba wamewavunja au wameivunja hiyo ndoa. Hii inakuwa ni ya kudumu milele na ni ya maisha. Kumbe lazima tuweze kulitafakari hilo. Na katika hii ndoa takatifu tunaongozwa na vifungo vitatu. Kifungo cha kwanza lazima, naamini pia mlifundishwa kwenye mafundisho ya ndoa takatifu, ni upendo, kwamba lazima muweze kuongozwa na upendo, na huu ndio utakaovuta kila mtu aweze kumwona mwenzie kama mwili wake, kila mtu aweze kumwona mwenzake kama msaidizi na sio mfanyakazi au mjakazi wake. Kitu kingine lazima muweze kujua kwamba mtaongozwa na uaminifu. Uaminifu wenu huo ndio utakaowafanya kuweza kudumisha upendo wenu, kwamba kila mtu yale atakayoahidi hapa mbele yetu sisi wajumbe wa kanisa na mbele ya umati wote, lazima aweze kuyatilia maanani na aishi nayo katika maisha yake, awe mwaminifu katika hilo. Na ndiyo maana mtavishana pete kama kuwakumbusha kwamba iwe ishara ya uaminifu wangu kwako. Maanake ukiona pete unakumbuka, kumbe mimi nimejiambatanisha na mtu fulani, lazima niweze kuvitunza viapo nilivyoviweka. Kumbe lazima muweze kulikumbuka hilo. Lakini pia jambo la tatu ni kuweza kuvumiliana. Tunajua kwamba kila mmoja amelelewa katika familia yake, kila mmoja amekuwa katika makuzi na wazazi wake wamemlea huko. Leo mnapokutana kwa ajili ya kuishi pamoja, sio rahisi sana kwamba yale unayoyatamani au yale unayoyapenda, mwenzako anapenda ugali, mimi napenda wali, tufanyeje sasa? Hapendi kabisa ugali na mimi sipendi kabisa wali. Cha kufanya hapo, wewe ni mpishi, utafanyaje? Safi kabisa, hebu mpongeze. Umejibu nini? Hata sijasikia vizuri. Anasema unapika safi kabisa. Sipendi ugali kuuona mezani na wewe upendi kuona wali wapi? Kwa nini tugombane wakati ndizi wote tunazipenda, si ndio? Tule ndizi, si ndio? Lakini itafikia mahali tutakubaliana, leo tuweke kila mtu anachopenda. Weka kawali kako nipikie na mimi kanini ka ugali, si ndio? Watu wa ziwani ndio kawaida yetu, ugali kwanza, si ndio? Ni mfano. Kumbe katika maisha pia kuna Vitu vya namna hiyo, kuna tabia moja utaiona, mbona mimi siipendi, na yeye pia hapendi ya kwako tabia fulani. Sasa mtakaa pamoja, tuziache kwa muundo upi? Hebu turekebishe hivi. Hayo ndiyo maisha na ndiyo nia yetu sisi kuwaombea hapa, ili Mwenyezi Mungu azidi kuwadumisha katika hilo. Na daima kila mmoja lazima aanze kumwaza mwenzake, kwa sababu hata katika maandiko tumeambiwa mwanamume baada ya kuwa ile dhambi ya asili ya wazazi wetu wa kwanza, basi ikawekwa kwamba tutakula kwa nini? Kwa jasho. Lakini mwanamke akaambiwa alipewa yeye mawili. Cha kwanza utazaa kwa uchungu, si ndio? Cha pili walau nalo likumbuka, ndio. Sasa wivu wako utakuwa juu ya mume wako. Maana yake wivu huwa ni ishara ya kwamba huyu mtu anampenda mtu fulani, ndio maana ya kumuonea wivu. Na huwa wanasema hawa dada kwamba ukiona tu mwanaume wako anapunguza wivu, maana yake nini? Amepunguza upendo, si ndio? Au ukiona mke wako akuonee wivu, maana yake amepunguza upendo. Lakini wivu tunaoongelea hapa ni wivu wa kukaa katika pendo lake, yaani wivu wa kuwa katika nia moja, wivu wa kuishi kama mme na mke, sio wivu mwingine tunaosemea. Kumbe hayo ndiyo lazima yaweze kuwa ni kifungo chenu ninyi, hayo lazima yaweze kuwa miongoni mwa nia zenu, na sisi tutawahoji hapa. Mnapokuwa mnajibu, mjue mko tayari kwa ajili ya hilo. Lakini pia tukumbuke tutapewa watoto. Sisi kama wanandoa lazima tuweze kuwakuza katika malezi na maadili ya Kikristo, ili tuweze kuwavutia na watu wengine waweze kupenda mwito mtakatifu wa ndoa kutokana na maisha yetu sisi tunavyoishi. Kumbe katika misa hii tunapokuwa tunaombea, na ninyi tafakarini, ili hayo tunayowaombea ninyi na ninyi muweze kuishi nayo kwa umakini. Nakumbuka kuna padri mmoja alifungisha ndoa nyingi sana parokiani, lakini kila siku alikuwa akifika kanisani, yeye anawahi kabisa, anakuwa muda mwingine baba wa kwanza hivi, akawa anasikitika, anasema, kwa hiyo Mungu, mimi kati ya ndoa zote nilizofungisha hakuna hata moja ambayo inaweza kunitia matumaini. Nikiona wanakuja kanisani pamoja, naona wanasaidiana, hata ule muundo tu wa kuishi pamoja. Basi katika kukaa huko akaona wanandoa fulani wakaja na watoto wakashuka. Padri akasema, safi kabisa, walau hii ndoa imenipa nini? Faraja, kwamba kati ya ndoa zote walau hao wanaweza, wanasaidiana, unaona wanafunguliana milango nini. Baadaye padri akaenda kumpongeza kwamba bwana, hongera sana, walau ndoa yako ni moja kati ya ndoa ambazo zimenipa matumaini, kwa sababu nimeona mmefika mnafunguliana milango. Yule bwana akasema, padri, ule mlango wa gari ni mbovu, haufunguliwi kwa ndani, maana yake kufungua kwa sababu tu mlango wa gari ni mbovu, ndio maana mnafunguliana milango. Ila ninyi mfanye kwa upendo, kwamba maisha yetu watu wakiyaona, kila mtu atamani kuingia katika ndoa takatifu. Naamini kwa wanakwaya hapa kuna wengi tu hawajaolewa, wanasubiria kuona kwenu. Yaani ninyi ni kama wanahitaji mfano, si ndio? Mkiishi vizuri na wao wanavutika, kama wewe ulivyovutika na mama yangu Peace, baada ya kuona watu fulani labda wameishi vizuri, na wewe ukaona ni vizuri uishi katika ndoa, inawezekana. Kumbe sisi leo tunawatia moyo, kundi lote hili hapa linakuja kwa ajili ya kuwaombeeni ninyi. Basi tunawaombeeni ili mzidi kukaa katika pendo hilo, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa karibuni na wasimamizi.
Yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Daniel Vedastus Masota na Joy na Peace Joel, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo. Ndiyo.
Je, sasa tusipige vigelegele kwanza mpaka tumsikie na mama, sawa? Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mkono wa kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Daniel Vedastus Masota, unampokea Peace Joel awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Daniel Vedastus Masota awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ukubaliano huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana abariki pete hizi watakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Sema, mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tuwaombee hao waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. E Bwana, twakuomba. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, twakuomba. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wakawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, twakuomba. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe misingi kwa taifa. E Bwana, twakuomba.
E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa watakuja wao na wasimamizi kusaini pete. Ninyi ketini muimbe.
Tuendelee na kipindi cha sadaka, visonzo wanashika wanaharusi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa jina lake na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana, upokee kwa wema vipaji tunavyokutolea kwa moyo mtukufu, na uwalinde kwa upendo wa kibaba hawa uliowajalia.
Haki, tendo la kufana na kuletea wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe katika Kristo umefanya agano jipya na watu wako, ili Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako linaloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande na waklero wote. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako Daniel Vedastus pamoja na Peace Joy ambao umewajalia siku ya ndoa yao, kusudi kwa neema yako wadumu katika kupendana na amani. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Baba Mungu Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Na waomba wanaharusi mje mpige magoti. Msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umewafundisha ya kuwa aliyependa kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu uliagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukamjalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu au kufutilia mbali. Uwatazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminiwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti yako huyu Peace Joel, daima wafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili watie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kuufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni katika kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwili na damu ya Kristo tuive tupate uzima wa milele.
Sijui mtaelekea wapi, ninao mwaliko tu wa baadaye, si ndio? Na mimi nimwite mdogo wangu aje hapa, kameramani tupige picha na itoke kesho. Kipindi mnawaambia bado niko busy, za kwetu zishatoka sawa. Ndio. Yaani ukisikia ni mchongo ni mchongo, si unaona tuna mapartners, nyinyi tunaita ma BF nini? Hapo kuna BFF na BF nani? BF boy. Hizi ndo mtandao. Sasa asanteni sana. Kipindi wanaondoka ninatoa matokeo. Asanteni sana. Basi kwa mchango wetu tuliofanya kwa ajili ya kusapoti kile ambacho kinafanyika hapa parokiani, tumepata Tanzania shilingi 67,500. Ambao paroko atatupokea kupitia katekista kwamba ndio mchango wa wanaharusi kusapoti kile kinachofanyika kwa wageni waliotembelea, si ndio? Basi asanteni na muendelee na moyo huo huo. Maharusi muinamishe vichwa. Bwana